Who has been milking those billions of shillings? Very important.
Huku taifa likijaribu kutathmini sababu ya maziwa mengi kumwagwa licha ya kuwa na shirika la maziwa la KCC,
Mambo ya kahawa, sio mambo ya maziwa, sio mambo ya youth.
Waziri Joseph Nyaga amejikuta kibindoni kwa shutuma za kujiuzulu kumzidi kwa kuzembea kudhibiti shirika la KCC, lakini kulaumu mwenyekiti wa bodi Mato Mawe alikuwa meneja mkurugenzi Francis Mwangi kwa matatizo haya.
That is why I took hard decisions, kwa sababu nani, ukichukua hard decisions watu wanakasirika. Nilipoambia KCC management na board, tafadhali expand capacity, wakania hata kwa ofisi yangu wakakataa.
Inahofiwa kwamba mwenendo huu unaielekeza KCC kuuzwa tena kwa vigogo, huku waziri akisema itauziwa tu mashirika ya wakulima. Swali ni je, wakulima hao ni wale akina Yahe au ni wakulima vigogo?
Na tumeandika barua, tumekaa kwa mikutano na Treasury ya kwamba tukubaliane hii ni property ya wakulima wa maziwa na under my control sitakubali hii ifanywe IPO kama zile zingine.
Lakini Wakenya wengi wangelitaka kujua mwelekeo wa sasa, na waziri wa mifugo kupitia simu alituelezea wanatafuta shilingi milioni 300 kununua maziwa ziada kutoka wizara ya fedha, na kwamba shilingi milioni 600 zilizotengwa na baraza la mawaziri mwaka uliopita hazikutolewa kutokana na wizara ya fedha kulemewa na majukumu. Ni mjadala bila shaka usotaka ugomvi na mapendekezo tu, ila hatua dhahiri kwamba serikali inashtushwa kuhusu aibu na uchungu wa wakulima wa akina Yahe. Isabella Kituri, KTN Leo.